Katika jina la Bwana.
Ya Bwana asifiwe. Hebu nisalimie tu kwa kunipungia na kupenda. Tunashukuru Mungu sana kwa ajili ya jioni ya leo. Tuwapigie makofi watumishi wa Mungu hawa. Pumzike kidogo, watarudi hapo baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu tena kwa ajili ya jioni hii. Ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa. Tunayo afya nzuri kwa ajili ya kumwabudu. Mungu akubariki sana mchungaji Cheo na mama. Hebu ongezee makofi mazuri watumishi wa Mungu wao. Hakuna kitu kina mambo magumu kama kumtumikia Mungu. Ukiona mtu ametumika mwaka, miaka, miaka, na historia ndogo ambayo niliyo nayo kuhusu mchungaji Cheo, ni watu waliompokea Yesu wakiwa bado vijana wadogo. Ukiwaona sasa ni wazee wanazeekea katika utumishi, ni jambo la kutia moyo sisi. Bwana Yesu asifiwe. Linatupa changamoto sisi kusimama na kusonga mbele. Mungu akubariki wewe aliyewahi. Wengi wako njiani wanakuja, lakini watatukuta tukiendelea. Bwana asifiwe. Kama kuna mgeni, naitwa Johnson Kiiza. Asiyenijua hapa, yeye ni mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwenyeji, so asiyemjua Johnson huyu atakuwa mgeni. So wewe asiyenijua, karibu kwenye uso wangu, na mimi nakuona hao mara ya kwanza. Nimebarikiwa. Ni wangapi hatujawa nao jana ibada zote mbili? Yani haujakuwepo, haukuwepo jana. Wewe jana haujaja kanisani jana, nionyeshe mkono wako. Hey, hebu wapigie makofi mazuri. Hiyo sio shukrani kwa kukosa jana, lakini kwa ajili ya ushindi wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Vilivyokuzuia jana leo umevishinda, na tunamshukuru Mungu kuhusu hilo. Na ni wangapi mlikuwepo kwenye ibada ya kwanza jana? Ibada ya pili haujakuwepo. Ibada ya pili ulikuwa kwenye ibada ya kwanza? Okay. Hilo nimeliuliza kwa sababu kuna vitu tumevisema ibada ya pili ambavyo ibada ya kwanza hawajavisikia. So hatutaki kumwacha mtu nyuma. Tunataka kila kitu twende kwa pamoja. Wiki hii Mungu ameitenga kwa ajili ya BCC na mambo mengi yatafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu Baba yu kazini, Mungu Mwana yu kazini, na Mungu Roho Mtakatifu yu kazini kwa ajili ya mwanadamu, wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Tena mke wangu amenituma niwaletee salamu zake, anawapenda. Kwa kibali cha Bwana, kwa wakati wa Mungu atafika BCC. Huyu akija ndiye atakayekuwa mgeni BCC, sababu yeye hajawahi kanyaga BCC. Akija ndiye atakayekuwa mgeni. Mimi nitakuwa mwenyeji, nimwambie hapa wanaenda hivi, hapa ni hivi. Nitakuwa najua mipaka ya viwanja vyote hapa.
Kule kwetu wanasemanga mwenyeji wa mahali fulani ni yule anayejua mipaka ya viwanja vya watu. Ndio huyo anayekuwa na sifa za kuitwa mwenyeji wa mahali pale. So na mimi nikiwa mwenyeji nitajua viwanja na mipaka ya viwanja. Karibu katika neno tena, tuende katika Biblia zetu. Nani aliyewaambia huku mbele kuna corona? Huku hakuna corona huku. Inaona watu kila anayekuja anakaa kule na yule dada maombi amefanya hapa na amehamia kule. Haleluya. Mtu mwingine akija mwambie mbele kule corona, hakuna corona kule. Isaya 1:19. Isaya 1, mtu wa projector, asante sana umekuwa chap chap leo. Isaya 1:19. Lakini sasa kwenye nini yako tafuta Biblia inaitwa Neno, nayo iweke. Nayo tuwe tunaitumia kwenye projector ambayo ni hii ya kwangu hii. Ina mistari mingine ambayo imetafsiriwa vizuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Isipokuwa Biblia zote zina neno. Hii inaitwa Neno, sijui zingine hazina neno. Zote zina nini? Neno, lakini hii inaitwa kwa jina Neno. Na wewe nakushauri nyumbani mwako inunue, ni kama 40,000 tu au 50, inunue. Tumesema Isaya 1:19. Hebu tusome kwa pamoja. Hey, amekimbia kabla hatujasoma. Haya, twende. Bwana Yesu asifiwe. Ni hapo tutakuwa tunaanzia safari yetu ya kila siku. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Watu wengi sana kusema nchi ni mbaya sana, dunia ni ngumu, ni mbaya. Unadanganya. Dunia hii na nchi hii imejaa na mema, isipokuwa kuna mahali Mungu anasema nitakufungulia hazina yangu ambayo ni nini? Ni mbingu. Mbingu ni hazina na nchi ni hazina. Na kama mbingu ni hazina na nchi ni hazina, kitu kinachoitwa hazina kinalindwa sana, kwa sababu kimetunza au kimewekwa vitu vya thamani. So nchi sio mbaya wala nchi sio ngumu. Kinachoileta nchi kuwa ngumu ni kusipotii Mungu. Lakini kwa wale ambao wanamucha Mungu na kumtii, nchi imejaa na mema. Na inakutakia wiki hii, mwaka huu Mungu ameniambia kila endapo kwenye kanisa ambalo lina watu waliokoma kiroho, tuongee vitu vya watu wazima. Katika Biblia kuna mafundisho ya viwango vyote vya maisha duniani. Hii kitabu hichi, yani I don't understand, kina viwango vya maisha ya watu wote duniani. Hichi. Ukiwa mlokole wa siku moja, masomo yako humu humu. Ukiwa mlokole wa mwaka mmoja, masomo yako humu humu. Ukiwa mlokole wa miaka 100, masomo yako humu humu. Waliwahi kuwepo watu waliokuwa na Mungu katika ulokole wao kwa miaka 100 na zaidi. Kama Abrahamu. Abrahamu aliokoka akaishi miaka 100 baada ya kuokoka.
Alikuwa na 75 wakati anaokoka, amekufa na miaka 175. Maana yake 100 years amekuwa ni mlokole. Na ukiangalia tabia zake tutaziguza. Wakati mlokole mchanga, wakati mlokole wa katikati, wakati mlokole amekomaa, wakati na vyote tunavyo katika Biblia. So wiki hii tutaangalia vitu vya ndani vya mtu aliyekomaa. Na wewe kama umeokoka hivi karibuni, tutakulazimisha kutafuna vimifupa mifupa vya kiroho, kwa sababu watoto wanapewa maziwa, lakini wiki hii hatuna maziwa, tuna miogo miogo na viazi vile vya mviringo, viazi naitwa viazi mviringo, sweet potatoes, ni viazi vitamu. Hey, tuna hivyo. Nina katoto ka siku 8 sasa kanapewa vimaziwa maziwa tu. Ambia mke wangu mnyonyeshe, ukimwambia baba akirudi ana vimiogo miogo. Bwana Yesu asifiwe. So na wewe ni mtoto, lakini tunataka ukue. Chakula cha watoto hakitakusaidia kwenda zaidi na zaidi. Mwambie jirani yako, tii, tumika. Ujumbe tena nililoleta jioni ya leo unasema tuko duniani kumtumikia Mungu. Tuliumbwa ili tufanye nini? Tumtumikie Mungu. Hakuna sababu yoyote ingine ya wewe kuumbwa na Mungu. Sababu ni moja. Mungu anataka tukiwa duniani hapa tuambatane naye na tufanye kazi yake. Wanadamu wote Mungu anataka wamtumikie. Wanadamu wote. Ni uasi unayotokea, ni mioyo yetu kuifanya kiburi na migumu, tukaangalia vitu vyetu tofauti, lakini kilichotuleta hapa duniani hapa ni kumtumikia Mungu. Kilichotuleta hapa duniani hapa ni kumtumikia Mungu. Na kuna watu, ila tunalisema vizuri, watu wanasema mimi sio mtumishi, sina wito. Wanadanganya. Hakuna cha wito wala cha sio wito. Usilete visingizio vya kutafuta visababu vya kukwepa. Muradi tu. Hii niliwahi lisema tukiwa mahali na nyinyi, nairudia tu hapa. Muradi tu ulitoka tumboni mwa mama yako ukiwa na tumiguu na mikono, hujatoka damu. Na maanisha mayai ya mwanamke mengi yalitoka ni damu. Wewe hujatoka kwa mfumo ule, umetoka kwa mfumo mwingine. Mungu anamwambia Yeremia, kabla hujaingia tumboni, kabla hujawa tumboni mwa mama yako, nilikujua, nilikutakasa. Yani, anatujulia huko. So mwambie jirani yako, kabla hujazaliwa uliitwa. Oh my God, oh my God. Isaya 53, soma mstari wa kwanza tuone. Tunarudi pale Isaya 1, lakini kuna vitu ambavyo hata mwandishi ni nani aliyesadiki habari tuliyoleta? Mwambie jirani yako, cha kwako ni kusadiki. Lakini pale ni swali kubwa sana katika Biblia. That verse and that question is very big. One of the biggest questions in the Bible. Ni nani atakaye sadiki ya kwamba niliumbwa nikiwa na wito wa kumtumikia Mungu? Nani atakaye sadiki?
ya kwamba sipo duniani mradi kuwepo duniani? No, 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 no. Nani atakaye sadiki ya kwamba Mungu kuniweka ndani ya kizazi hichi ana kusudi la kumtumikia? Kwa nini hujaja wakati wa Ibrahimu? Kwa nini hujaja wakati wa Musa? Kwa nini hujaja wakati wa Elia? Bwana Yesu asifiwe. Au kwa nini hujaja wakati wa Petro na wewe uweze kutembea juu ya maji pamoja na Bwana? Mungu hajakosea. Alitaka Petro awepo, atoke na mwingine aje, atoke na mwingine aje, na kizazi cha kachipangia sisi. Tuko duniani kumtumikia, but ni nani atakaye sadiki? Okay. Acha niangalie huyu alitafsiri je neno kusadiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tuna lugha nyingi na watakia mpate projector zingine. Tuwe tunaweka pale ya Kiingereza, King James, projector nyingine na Kiswahili, projector nyingine. Napendanga kufundisha Biblia kwa ndani sana. Ni nani aliyeamini ujumbe wetu? Huyu alitumia hilo neno. Kuna ujumbe zingine sio rahisi kuamini. Kuna mafundisho mengine sio rahisi kusadikia. Isaya anauliza, nani atakaye sadiki? Ni nani atakaye sadiki ya kwamba Yesu hajaleta ulokole duniani kwa ajili ya kupatia watu miujiza tu? Ukiweka leo kanisa linalotafuta miujiza na kanisa linalotafuta kumtumikia Mungu, ni yapo takubaliana na mstari huu wa Isaya 53. Ni nani atakaye sadiki ya kwamba maneno ya Yesu ya mwisho alisema, nendeni muwafanye wangapi? Mataifa yote kuwa wanani? Mwanafunzi maana yake nini? Ni mtu anayeandaliwa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Mataifa yote nendeni muwafanye kuwa wanafunzi wangu. Walioitwa wanafunzi. Nilikuwa jana usiku nasikiliza mtu mmoja anahubiri, anafundishwa kutoka Ulaya. Nikatenga saa nzima nilisikiliza, nikasema I want to hear this. Baba yule alisema kuna watumishi ambao waliitwa wanafunzi wale aliowatuma 70, lakini hatujui walitoka wapi na hatujui walienda wapi. Hatuna majina yao katika Biblia. Tuna namba tu ya kwamba walikuwa 70 wakatumwa. Na kinawezekana kabisa 12 wasiwe miongoni mwa wangapi? Wa 70. Majina yao yote 70. Hatuna hiyo majina katika Biblia. Hii ni wanafunzi. Wakiwa wanafunzi wanaandaliwa kwa ajili ya kazi. Nani atakayesadikia hilo? Kwa sababu siku za leo tumejitahidi kutafuta miujiza, tukutafuta miujiza, tutafuta uponyaji, tutafuta. Nilisema jana, narudia, Yesu hajaenda msalabani kutuponya magonjwa. Msalaba wa Yesu haujaja kuponya malaria duniani. Aliponya malaria akiwa hajawahi kwenda msalabani. Aliponya magonjwa yote akiwa hajawahi pigwa popote. Ni sura yeye anasema kwa kupigwa kwake tulifanya nini? Tumepona. Lakini sasa wamebadilisha ili kwamba kijulikane kwamba Yesu alikuja msalabani kuleta uponyaji wa magonjwa. Tukasema tunaomba uponyaji, Baba ulipigwa tupone. No, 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 no. Kilichompeleka msalabani ni uponyaji wa nafsi zetu.
Alipigwa tusiende jehanamu. Kwenda jehanamu ni ugonjwa mbaya sana, mpaka unasema ati kuna mauti. Hakuna mauti isiyokuja na ugonjwa. Na kama kwenda jehanamu ni mauti, then kuna ugonjwa unayoleta hiyo mauti. Kupigwa kwa Yesu kunashughulikia ugonjwa huo unayoleta mauti ya jehanamu. Mambo ya uponyaji wa mwili huu, Yesu hahitaji kupigwa. Tupone corona, tupone malaria, tupone vidonda vya tumbo. No, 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 no. Tusimpunguzie nguvu zake. Neno lake akilisema tu limejaa na nguvu. Akitamka tu watu kupona. Walinyanyuka kwenye vitanda vya miaka mingi wamelazwa, akiwa hajawahi pigwa msalabani. Bwana Yesu na asifiwe. Kilichompeleka msalabani pale, sisi tupate ukombozi. Tukishakombolewa tupate kurudia sifa za Adamu wakati hajafanya dhambi. Mungu akaumba dunia. Mungu akasema tufanye mtu, mtu huyu atakuwa na kazi hapa duniani. Ni kusudi la Mungu mtu aumbwe na mtu afanye kazi za Mungu hapa duniani. Lakini nani atakayesadikia hilo? Kanisa limekwenda vya kwake. Mafundisho tunabagua yale ambayo yanatubariki kulingana na sisi tunavyotaka. Nasema hapo hapo. Hii kuna kaujumbe Bwana ukiingia unasema na kesho nitawahi mapema kabisa. Mjamaa amenibariki aliposema pokea, nikaruka miguu na mikono, nikadaka, kumbe amedaka upepo tu. Bwana Yesu asifiwe. Muulize ni nani yako, nani atakayesadikia lile? Ni wangapi wanataka Mungu akupeleke viwango vingine? Nina swali, kwa nini unataka uende viwango vingine? Haleluya. Umeomba pesa haziji, umeomba miaka napunguza, umeomba magari hata baisikeli zimekosekana. Kwa sababu gani? Let me tell you this. Turudi Isaya 1. Oh, hiyo tumeshapita. Turudi Ayubu 36. Ukitaka vitu vyako vifanikiwe, na ukitaka viwango vibadilike, ukitaka ndoto zako zifikie, kamata sana Ayubu 36 mstari wa 11. Oh God, let me open this because hiyo ya kwenu kuna vitu naipunguza hapa. Nenda Ayubu chap chap, umefika. Anza kusoma. Tusome wote, angalia tu project usome au kwenye Biblia yako soma. Sasa huyu amesema watafanya nini? Kama wakisikia na kumtumikia watapi. Hicho ni Kiswahili kinaeleweka kwenu kweli? Ni hapo. Huyu anasema hivi, kama wakitii na kumtumikia wataishi siku zao zilizobaki katika mafanikio na miaka yao katika utoshelevu. Ni wangapi wanataka kwenda viwango vingine? Mwambie ni yako kuna kakama pale. Umekaona kakama hapo? Ha? Isaya ameanza, Isaya 1:19 ameanza na kakama. Kama watasikia na kutii, Isaya 1, watakula mema ya nchi.
Kama hilo neno kama ni masharti. Mwambie ni yako mema yamewekewa masharti kwanza. Ni vigezo na masharti kuzingatiwa. Wale wa Vodacom sijui wa Tigo wameiga Biblia. Vigezo masharti kuzingatiwa. Kale kakama kale. Sijui kama nitapata rafiki hapa wiki hii. Ni wangapi wananipenda? Mwambie ni yako amekuja na kainjili kanaitwa kama. Nataka kuolewa mwaka huu kama. Nataka kujenga nyumba. Baba, nataka kuwa mwekezaji mkubwa. Nina ndoto ya kuwa mwekezaji mkubwa by the way katika Afrika, sio Tanzania au East Africa, no, no, no. Afrika yote. Nataka kuwa mwekezaji mkubwa. Niwe na makampuni watafute nani mwenye wikea, nani mwenye wikea. Mtamtafuta mtamuona kwa fesi. Nitafika nyumbani kwenu, nitafika wapi kupitia vitu ambavyo nitakuwa nazalisha. East Africa tumeanza kuingia uchumi wakati, why not? Na Bwana nilipomwambia ni tamaa yangu hiyo, ni ndoto yangu hiyo, akaniambia kale pale kama hutaki kuchelewa pale unapotaka kufika, shughulikia hiyo kama. Vigezo na masharti. Baba, nijaze kinywa changu vyema vya nchi. Wanakucheki wapi? Kama atatii na kutumika, ndipo atakapoishi miaka iliyobaki, miaka iliyobaki, miaka iliyobaki. Na kutakia. Umeipata hiyo Biblia. Siku zao zilizo. Thank you, I want that one. Pigia huyo mtu makofi. Ndio hiyo neno hiyo. Kama wakitii na kumtumikia, wataishi siku zao zilizofanya nini? Anauliza swali, nani anayetaka ukaendapo in future kufanane kama ukatokapo? Nitasema mkono umekatana chika. Kila mtu anataka nini? Hapo tumleta Magufuli hapo. Tena mmemchokoza mwenyewe. Tunakupa miaka mingine mitano ya zawadi ya kuja na corona. Anakataa leo lakini anasema future ndio hiyo, tamu hiyo. Future hiyo. Everybody anashughulikia miaka iliyofanya nini? Iliyobakia. Unataka ununue kigari fulani. Unataka ujenge nyumba fulani. Unataka uwe katika upako wa aina gani? Oh, BCC wamezindua jana hapa kitu. Walikuwa kwenye nini juzi? Kimetangazwa, so siongei vitu ambavyo viko ofisini. Kimetangazwa jana. BCC wanasema miaka ijayo tunataka kwetu. Yaani wanataka kitu fulani katika siku zilizofanya nini? Siku zilizobakia. Hata mwandishi, yani ukisoma hapo na anaanza kuangalia kile kitanda alichokuwa analalia miaka 10. Niliwaambianga tukiwa kule kwamba nilinunuanga kitanda cha hasira, hasira hata sina kazi nacho, lakini hasira ya kuteseka na vitanda huko nyuma. Nikanunua kitanda ambacho sina matumizi nacho. Kule kwetu kinaitwa mazongoto. Yaani paka chiingie watafungua fungua bendi wafunge funge kiwa huko. Yaani nikilala hivi ni kama naunganishwa wawili kufika kule. Kilala hivi naunganishwa wawili kufika huko. Kwa sababu gani? Nikikumbuka huko nilikokuwa huko. Unapata hasira.
Ni hapo na wewe nilikuona uliposema miaka siku zilizobaki, unataka ushughulikie zilizobaki. Kinawezekana kabisa miaka yake iliyobaki ikawa ya utoshelevu. Neno utoshelevu, wengi wamekufa duniani hapa hawajawahi kufikia. Hilo neno ni kubwa zaidi ya maneno yote. Neno utoshelevu. Kama unataka kujua ni ngumu, nenda muulize Museveni. Baba toka niende wapi? Baba hajatosheka. Wameomba wengine, mjamaa amekataa. Wametukana, kinachomsumbua nini? Toshelevu. Na huyo baba nilimwambia kama ningemfikia mimi kuweza kumfikia, nilimwambia bu, kama nataka utosheleke, ule utajiri wote ulio nao ule, leta tujenge makanisa, tumtumikie Bwana. Miaka iliyobaki piga gombo. Nimependa sana Magufuli leo. Leo amekuja kivingine na Biblia kabisa. Akasema acha nisome maandiko. Na mimi nilitoa unabii nikasema huyo mjamaa nimempenda, akisitafu tunamupa wasikofu. Akistafu rais tumupe nini? Na yule wa kule mzee wetu ninataka hilo. Yaani kupata moyo ambayo Mungu ameutosheleza ni kama tafuta pesa utatosheka. Duniani wametafuta wanawake hawajatosheka. Wametafuta wanaume hawajatosheka. Wamezaa watoto hawajatosheka. Naliona libabu la miaka 90 linanyonyesha tena katoto kachanga. Ana watoto kama shule nzima, hajatosheka. Wala rushwa wana mamilioni ya pesa, hawajatosheka. Watu wameiba mabenki wakapotea na matrilioni ya pesa, na kesho wanampiga risasi, yani anaiba milioni 100. Ana mabilioni na matrilioni, hajatosheka. Utoshelevu tunaupata kwa kumtii Mungu na kumtumikia. Ni wangapi wanataka miaka ya tofauti ijayo? Kama utatii, kama utamtumikia, kama utajua, utasadikia ya kwamba niko duniani fanya nini? Kumtumikia Mungu. Niko duniani kumtumikia Mungu. Bwana, kuna siku nikawa naomba, ambia Mungu nataka pesa kubwa. Nimetembea sana na milioni, milioni, milioni 100, milioni 200, milioni, nataka niingie bilioni, bilioni, nataka niwe billionaire this because I've tested the millionaire stage. Nataka to be a billionaire. Mungu akaniambia uitumie wapi? Unataka ya nini? Niambia baba, oh, nataka nijenge magorofa. Iweje? Ukijenga. Unajua mioyo ya tamaa. Unatamani vitu hata vingine na matumizi navyo. Niliwahi kwenda kwa mchungaji mmoja na magari 7. 1, 2, 3, 7. Then akaanza kuwa na kiburi, ananunua nguo yanayofanana rangi ya gari. Yaani ana design nguo kulingana na gari atakaloendesha. Ana testi Jaguar, ana testi yaani kila aina ya magari ziko pale. Leo nitatoka na Benz. Na kesho anasema nataka gari lingine. Moyo haujatosheka. Nikamwambia mwana wangu hapa hautafika. By the way, let me tell you. Ni wangapi wanataka Mungu akuongeze? Kinawezekana kabisa kama umesadiki ya kwamba kila Mungu anachonipa ni kwa ajili ya kuniwezesha kumtumikia yeye. Naambianga vijana, nimekufunga usioe Mpaka utakapojua ya kwamba ninaoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Unapata mke wa nini? Unapata mume wa nini? Unataka watoto wa nini? My God. Adamu walimwacha duniani kwa miaka 130. Research inasema, sio Biblia. 130. Vitu vya research hatuna ukweli navyo kwa mia kwa mia. Wana assume tu ya kwamba Hawa na Adamu. Adamu amekaa duniani kwa miaka 130. Watu wa research wanasema hivyo. Akiwa hajapata mke. Alipokuwa kazi huku, kazi huku, kazi huku, kazi huku, kazi huku, kazi huku. Huyo wa kwanza hawamuiti Bwana Mungu. Sura ya kwanza yote hakuna Bwana Mungu. Sura ya pili mstari wa 4 hapo anatambulisha Bwana Mungu, ambaye Paulo anasema huyu aitwaye Bwana Mungu sio Mungu Baba, ni Mungu Mwana ambaye ni Kristo aitwaye Bwana Mungu, the Lord God. The Lord God. Sasa pale wanatuonyesha Mungu Baba amemaliza kazi, Mungu Mwana akaingia sura ya ngapi? Ya pili. Kila kitu Baba alichosema kwa neno, Mwana kazi yake ni kukitoa katika neno akiweke katika asili yake. Hiyo ni kazi ya nani? Ya Mwana. Tukimaliza kabla hujamaliza sura ya pili, tunakutana mwana akiwa kazini amempata Adamu. Adamu naye ni mtenda kazi. Baba na sura yake, mwana na sura yake. Sura ya tatu ilikuwa iwe ya Adamu. Sijui kama unanielewa. Sura ya tatu ni ya Adamu. Sura ya nne ni ya Eva. Sura ya kwanza Mungu Baba, sura ya pili Mungu Mwana, sura ya tatu ni ya Adamu, sura ya nne ni ya Hawa, kwa sababu Hawa alianza kuzaa, naye utumishi wake umeanza kazi. Katika kutumika Hawa na sehemu ya kuzaa, na sura ya nne yule mama akaanza. Sura ambayo amekuwa ya Adamu, Shetani ameingilia. Sijafika huko, sijaja kuchokoza hivyo vitu. Niko kwa mwanamke na kumtumikia Mungu. Mungu Baba akasema mara saba, vyema, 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 mara saba ndani ya mstari, ndani ya sura ya kwanza. Watafiti, sio maandiko, watafiti wanasema Adamu akawepo sura ya pili, na akakaa duniani kwa miaka 130 hana mke. Wakati Yesu anashughulika na Adamu, Yesu anarudi mbinguni siku moja, anamwambia Bwana Mungu ndiye aliyemwambia Baba. Bwana Mungu akasema sio vyema mtu kuishi peke yake. Naambianga wanawake, mwanamke kuja duniani kilikuwa ni kikao cha dharura. Ni baada ya Yesu kuangalia vile vyema Mungu Baba alivyosema vyema, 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 na Baba akasema vyema, nimemaliza. Yesu alipokuwa anakagua, anakuja na kumkosoa Baba, anamwambia Baba, mbona vyema vina kasoro? Kuna kitu hapa hakipo, vyema vijakamilika. Ndipo Baba anamuuliza mwana, unasema nini? Mimi nimeshatangaza vyema, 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 nimeona vyema, hakuna kasoro. Yesu anasema no, sio vyema. Kwa sababu gani? Duniani lazima awepo mwanaume huyo tunaye, na awepo mwanamke pia, na pasipo uwepo wa mwanamke sio vyema. Baba akasema oh, sawa, lakini sasa vifaa tutatoa wapi? Kwa sababu material zote tulizijaza ndani ya mtu mmoja.
Hapo nakwambia mpango wa mwanamke ulikuwa upo. Material zote jaza ndani ya mtu mmoja. Material zote wakasema sawa, kweli sio vyema huyo mtu kukaa peke yake. Shughuli alizo nazo ni nyingi, yani amezidiwa, lakini amebeba material zote. Ndipo Yesu akasema lazima utumishi wa mwanamke tunauhitaji duniani, iweje na iwebe, ya jamaa tumuibie kasehemu. Mungu haibi, vyote ni vya kwake. Lakini hawa jamaa mwambia tumekuja hapa Adamu tusaidie na nini, walimpiga usingizi asijue kinachofanyika. Anakuja kuamuka hivi, wamepachia nyama pale. Biblia inasema walitoa fupa lile mbavu moja wakapakia nini majamaa. Lakini alipochea sema hapa kulikuwa pagumu, lakini mbona ni pa very soft, what has happened? Bwana Yesu asifiwe. Ni hapa Adamu anapata mke. So vijana nawaambia hivi, asiye tayari ndoa yake kumtumikia Mungu hafai kuoa. Asiye tayari kujua ya kwamba Mungu ananipa mke ili anisaidie kwenye shughuli zake Mungu, huyo akioa ni vya kwake yeye mwenyewe. Akioa, Mungu anakupa mke kama hivyo hapo hivi. Shughuli ni nyingi, unamhitaji huyo ili mfanye nini? Sema, Baba asante sana, umeniwezesha kweli. Ninaweza kama umeniwezesha Mungu wangu, na kwa kunipa huyu umetuwezesha kweli. Mkianza kuzeika zeika, Mungu anawapa watoto. Mungu amezidi kutuwezesha kweli. Mungu na wewe akuwezeshe kwa ajili ya kumtumikia. Ho, ho, ho. Wengine wanasema hapana, kama ananipa vitu kwa ajili ya kumtumikia, hivyo sitaki mwanangu, watakufa na umasikini kama hutaki utajiri wako umtumikie Bwana. Watakufa msingo kama hutaki ndoa yake mtumikie Bwana. Watatembea kwa mguu milele kama hutaki magari yako yamtumikie Bwana. Sisi tumejitoa na tumesalenda vyote, tumesema ni wewe aliyetupa, naona haki ya vitu vyote hivi kukutumikia. Andiko liko wapi? Mungu akawaambia muwe hodari na mfanye kazi. Akarudia muwe hodari na mfanye kazi. Ni kitabu cha Hagai sura ya kwanza, anawaambia muweni hodari na mfanye kazi. Mungu anakufanya uwe hodari kwa ajili ya nini? Kama watatii na kutumika. Unataka uwe mwanamke hodari, unataka uwe mwanaume hodari, unataka uwe na wingi wa mali na wingi wa vitu. Ebu tumia kila Mungu anachokupa kama fursa ya uwezo wa kufanya nini? Kila kitu Mungu anachoweka mikononi mwako ni kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kila kitu Mungu anachoweka mikononi mwako ni kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Hata chakula Mungu anachokupa na shiba ili upate nguvu za kumtumikia Mungu. Oh my God, nilikuwa na juzi na chat na America mmoja, wanamaliza ibada, anaambia mama, my friend, we are from the first service and we are eating something. You know the Bible says we shall not live without bread also. Amemaliza ibada ya kwanza, wanapiga muro, waingia ibada ya ngapi? Wanataka nguvu za Roho Mtakatifu, wanataka nguvu za ugali pia. Kazi ya Mungu ifanya nini? Ukiona siku hilo umeshiba sana, Mungu anakuandaa kwa ajili ya kutumika. Ambia jirani yako, ukipiga ubwabwa vizuri, ujue Mungu anakuandaa kwa ajili ya nini? Hakuna kushiba kwa bure. Hakuna kushiba kwa bure. Everything, Pastor Cheo, kila kitu. Hata pumzi tunayopumua ametupa bure. Anajua yeye anapatia wapi. Ukipumua ujue kila mwenye pumzi. Hilo anayosema kusifu Bwana nafikiria ni kuimba tenzi. Kila mwenye pumzi amsifu, anafikiria ni kuimba kwa mbio. Mwanangu, tunamsifu kazini. Ana shughuli ambazo anataka wewe uzifanye.
Na wale watakayotii na wamtumikie ameweka vyema. Ni hapo naona watu wanakuacha. Mumeokoka mwaka ule ule, hata wengine wamewatangulia kuokoka, lakini wewe ulipookoka vitu vyako ni kama amekuja kanisani kama kipelelezi pelelezi hivi. Haleluya. Wengine wakaja kanisani ili wawafanye wanafunzi, ili waandaliwe kwa ajili ya kumtumikia nani? Ana miaka miwili mitatu, lakini we Mungu amembariki, Mungu anamuinua, Mungu anamtosheleza, Mungu anamfanikisha. Mnaanza kusema huyo ni kama mfrimaso huyo. Mjamaa ameokoka juzi, lakini mbona ametupita? Anaombaje sisi tusipoomba? Mwana wangu, vitu vingine sio maombi makubwa au madogo. Pamoja na maombi lazima utii na kumtumikia Bwana pamoja na mali zako zote. Ni hapo naona kuna tofauti, watu Mungu anawainua, wengine hawainui, wengine anawabariki, wengine hawabariki. By the way, oh, let us go here. Hagai. Kwa nini sema huyo mjamaa na maneno yake sio ya kwangu? Mwambie jirani yako sio ya kwake yule. Wamemwekelea tu. Bwana Yesu asifiwe. Hagai, Hagai, Hagai. Nimesema jana msome kitabu hiki sana, kwa sababu tutakisoma sana kitabu hiki. Kina sura ni nyingi, lakini sio zidi mbili. Sura zake ni nyingi, lakini hazizidi mbili. So kisome sana kitabu hiki wiki hii. Tunakipitia tena kwa ndani, kitakufunulia vitu vingi sana ambavyo Hagai ukimleta na Zekaria, ukimleta na Malaki, manabii hao watatu waliwahi hudumu kwa pamoja katika kizazi chao, waliishi katika siku zile zile pamoja, na ni manabii waliofunga agano la kale. Hawa watatu, Malaki, Zekaria na Hagai, walikuwa na timu kama vile unavyoniona hapa na cheo, tuko ndani ya kizazi kimoja, na hao walikuwa ndani ya kizazi kimoja. Na baada yao, baada ya Malaki, wanasema Mungu akafunga ishu ya unabii. Bwana Yesu asifiwe. The last prophet was Malaki. Na kulingana na Biblia unabii uliishia hapo. Wamecheka. Unabii ulifanya nini? Unabii ulikoma. Hilo limelisua wengi. Wasifunge hiki tunakuja hapa. Turekebishe unabii ulikoma. Tuwekee kwenye Biblia ya neno, tuwekee pale. Kitabu kinaitwa Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza. Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza. Oh, tayari tuko pale. Zamani Mungu alisema na baba zetu kwa njia ya nani? Ya manabii mara nyingi na kwa njia mbalimbali. Tuendelee. Lakini katika siku hizi za mwisho anasema nasi kwa njia, maliza mwenyewe. Unabii ulifanya nini? Uliwahi kusoma huo? Ulisoma hujaelewa? Rudia tena, rudi nyuma, rudi nyuma. Zamani, wewe ni wa zamani? Wewe sio wa zamani. Zile zamani zinazozungumza pale sio kipindi kuanzia Yohana kuja hapa. Zamani Mungu alisema na baba zetu. Hapo silete cha Nyerere wala nani, sio zamani za Nyerere hizo. Kwa njia ya manabii mara nyingi na kwa njia mbalimbali. Tuendelee. Lakini naomba useme kwa sauti, lakini Katika siku zetu hizi za mwisho anasema nasi kwa njia ya mwanawe. Mwanawe ni nabii anaitwa Yesu. So nendo tafute nabii, ukijua unarudisha tena mfumo wa zamani. Kutoka nabii Malaki ambaye nimesema aliishi Zekaria, Hagai na Malaki waliishi katika ndani ya kizazi kimoja, watatu hao walitabiri unabii wa mwisho, na ukiangalia vitu vyao vyote vinafanana fanana. Na baada ya Malaki ambaye amefunga Agano la Kale, mbingu zikanyamaza kwa miaka 400. Miaka 400 hakuna nabii aliyetabiri mpaka kuja kwa Yohana Mbatizaji. Hakuna ibada ziliendelea, makuhani walikuwepo, but no prophet for 400 years. Hakuna ndivyo asemavyo Bwana ndani ya miaka 400. Kumbe Mungu alikuwa anabadilisha system. Oh, Isaya anasema nani atakaye sadiki? Nani atakaye sadiki ya kwamba sasa wewe unasema hivyo, lakini alipoenda kula akanyakua, akawapa wengine mitume wengine manabii wengine, na unabii uko pale. Sasa unasemaje wewe? Mwanangu, njoo kwenye darasa nyumbani kwangu. Kinachoitwa unabii, the system ya unabii inaweza ikawepo, lakini ilibadilishwa the way it works. Leo kila anayesimama madhabahuni ana kitu cha unabii ndani yake. Ala nikimwambia Bwana atawainua tu, nimetabiri tayari, Bwana atatenda. Na juzi Mungu alisema nami kuhusu kwa corona, nikasema angekuwa fulani hapa angeenda tabiri hichi mpaka BCC wangeandika. Mungu alisema nami kuhusu corona, na kwa sababu ya kimwanadamu sijaelewa, nimekuja kuelewa juzi. Nikasema kumbe ningetoa unabii wa dharura, jina langu lingejulikana duniani kote kupitia hili. Mungu alisema nami mpaka nikasema Mungu nisamehe, I took it just as. Duniani kukiwa hakuna watu, kuna hofu, barabara wakikukuta utafungwa. Nikawa naishi katika nchi ambayo ina hofu ya kuua watu. Nilipoamka ni kitu gani hiki? Sina sana imani na ndoto. Nikaacha hapo. Kumbe vimekuja kutokea, wakute barabarani. Twende Hagai. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametusaidia kuijua Biblia, lazima tusaidie mtu. Ana kusudi. So hilo andiko pelekea manabii wote waambie mnatumia mfumo wa zamani. Na ni kwa sababu wanatabiri uongo. Nimekutuma, rudi nyumbani nisaidie, ukijisaidia wewe zaidi. Soma sura ngapi? Anza na Mathayo 24, isome yote. Utakutana na mistari mingi kuhusu manabii wa uongo, na Yesu akasema nimewaonya. Ni mara chache Yesu ametumia neno kuonya, lakini kuhusu manabii wa uongo alitumia neno nimewaonya kabla havijatokea. Alisema watakuja na nguvu, watafanya vitu kama itawezekana, watabadilisha na baadhi ya wateule kwa sababu ya vitu watakavyofanya. Watashawishika kusema kweli hapo ni nguvu ya Mungu. Kama yule aitwaye nani, kitabu cha Acts 8, aliitwa Simeon. Ati alikuwa anafanya na nguvu za mizimu, lakini watu wakasema hiyo ni nguvu ya Mungu hiyo. Alikuwa mchawi, lakini watu hawajaona uchawi, waliona ni Mungu kabisa. So na manabii ndivyo walivyo. Soma Mathayo 24 yote, tena urudie kama zaidi ya mara 20. Rudia na rudie na rudie na rudie. Ukimaliza hiyo, usome na Yeremia 30:23.
Nasema 23 sura, Yeremia 23. Isome yote. Ukianza mstari wa kwanza naongelea mapastors, wachungaji, mstari wa kwanza mpaka wa 8. Kuanzia mstari wa 9 anasema, kwa ajili ya wanabii moyo wangu ni kama nimekuwa mlevi kabisa. Ni hapa alipoanza kutanua, yani kufanua vitu ambavyo utaogopa wewe, kitu kinachoitwa nabii. Usiweke hiyo misala hapo, utasoma nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Nimefika huko kwa kuonyesha manabii. Kipindi cha unabii kilifungwa, ni cha zamani zile. Twende Hagai 1, tuanze na mstari wa 2. Sasa naomba mtu mmoja atusaidie kusoma, sababu tutasoma mstari mingi hapa. Mtu mmoja akiwa na microphone anaweza akatusaidia kusoma. Please, please, chap chap. Mungu anakupa kila kitu kwa ajili ya kumtumikia. Mungu anakupa kila kitu kwa ajili ya kumtumikia. Mungu anakupa nyumba, watoto, wanawake, yani mkeo, sio wanawake, mke na mume, kwa ajili ya kumtumikia. Chap chap. Tunazo dakika zisizofika 10.
Hivi ndivyo asemavyo Bwana
Aha.
mwenye nguvu zote, hawa watu husema,
Hawa watu kusema
wakati haujawadia wa kujenga nyumba ya Bwana.
wakati hawajafanya nini?
Haujawadia.
Mwenye Biblia zile za kwenu soma. Naomba binti, fungua na ile Biblia yako sasa. Kama una Biblia na kunyang'anya microphone. Fungua Biblia yako, utasoma ile, usome na ile. Mupe Biblia ipo karibu hapo. Soma mstari katika Biblia hiyo. Inasema, wasema wakati haujawadia wa kujenga nyumba ya Bwana. Wanachosema kujenga nyumba ya Bwana ni kumtumikia nani? Mungu. Soma Biblia yako binti.
Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati
Huu sio wakati
utupasao kuja.
utupasao kufanya nini?
Huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana.
Oh God, sikia hiyo sauti. Bwana mwenye nguvu zote anasema hivi, watu hawa kusema huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Tuendelee.
Ndipo neno la Bwana lilikuja
Waliposema hivyo, Mungu naye akaja kusema.
kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa?
Pale wamesema huu sio wakati wa kujishughulisha na vitu vya Bwana. Bwana akauliza, okay, kama sio wakati wa kwangu, je, ni wakati wa kwenu? Yeye anasema, je, ni wakati wenu? Jirani yako, je, ni wakati wetu? Wiki hii tutapambanua hilo nalo, kujua wakati. Mungu ana issue na wakati, na mwanadamu ana issue na wakati. Hawa ni wale waliobaki katika ule uhamisho wa miaka 70. Wakiwa wametoka katika uhamisho, wamekuta nyumba zao zilibomolewa, mji umepigwa, kila kitu kiko hivyo. Waliporudi katika uhamisho, wale mabaki, wale waliosalia, the remnant waliobaki. Sasa waliporudi wakasema, huu sio wakati wa kuangalia nyumba ya Mungu, kwa sababu Mungu naye anaelewa kila mtu.
Ameharibikiwa kwake. Na kweli walikuwa na point. Wakati waliwapeleka uhamishoni, nyumba zilibomolewa, kila mtu aliharibikiwa na kila kitu. Waliporudi miaka 70 imepita, ni kama kila mtu alikuwa na point. Wakakimbilia kila mtu kujenga kibanda chake. Nasikia Mungu anachosema, waliboresha maeneo yao kama wanashindana, wakayapamba na kusema sio wakati wa kanisa, sio wakati wa kumtumikia Mungu, sio wakati. Mungu akauliza, je, mnasema sio wakati wangu, ni wakati wenu? Ni hapo mwanadamu anapata shida na Mungu. Mara nyingi kipindi anachosema sio wakati wa kumtolea Mungu, ni wakati Mungu anasema ni wakati wanitolee. Wakati wanapodhani Mungu anaangalia bills za watoto kusoma ni nyingi, siwezi kutoa fungu la 10 tena, ni Mungu anamwambia no, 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 kama watatii na kuombea ushinde nguvu ya visingizio, na kuombea uishinde nguvu ya nini? Ya visingizio. Mke wangu sio wakati wa kupeleka sadaka. Mke wangu sio wakati wa kufanya hivi kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Mungu naye akasema sawa, nyumba zenu zilibomolewa najua, nanyi mna shida najua, mumekuwa katika nchi sio za kwenu najua, mumeteseka ni kweli, lakini je, nimewakomboa? Na baada ya ukombozi mnaona ni wakati wenu tu, sio wakati wangu. Na Mungu akiuliza hilo swali kinaweza, maana yake ndiyo hii, kila wakati ni wakati wa kumtumikia nani? Kila wakati. Mungu hatumtumikii kwa sababu ya majira ni mazuri au majira mabaya. Every season is the season to serve the Lord. Every moment is a moment of serving God. Every year is a year of serving God. Every age of life is the age of serving God. There is no season which is not a season for God. Mwambie jirani yako hakuna wakati pasipo kumwabudu na kumtumikia Mungu. Kila wakati ni wakati wa nani? Ninaomba umasikini wako usiseme na wewe kwamba wewe ni maskini sana, kilo nachopata haufai kumtumikia Mungu nacho. Ninaomba hata kama ni mazingira ya aina gani, usikubaliane na mazingira. Mazingira seme ya kwamba jiangalie na watoto wako kwanza, angalia nyumba yako kwanza, angalia gari lako kwanza. Usimupatie mke, watoto na vyote ulivyo navyo kipaumbele kwanza. Wewe ipatie kazi ya Bwana nafasi ya kwanza, ndipo utamuona Mungu anashughulikia vitu vyako. Eliya alimwambia mwanamke, nipikie mimi kwanza. Mwambie jirani yako mara tatu, Mungu kwanza. Mwambie na mwingine, Mungu kwanza, kazi yake kwanza, nyumba yake kwanza. Sawa na panga la chini, mshahara usiangalie sana kujenga nyumba yako wewe. Jishughulishe na vitu vya Mungu na Mungu ajishughulishe na upande wako. Sijui kama kuna mtu atakayesadikia neno hili jioni ya leo. Wako wapi watakayofunuliwa? Wako wapi watakayoelewa ya kwamba kwa kadri unavyojitoa kwa ajili ya Bwana ndivyo Bwana anavyojitoa kwa ajili yako. Kwa kadri unavyosimama na kazi ya Bwana ndivyo Bwana anavyosimama na shughuli zako wewe. Kwa kadri unavyoshughulikia shughuli za Mungu ndivyo mbingu hazijatulia kwa ajili yako na wewe. Mwanamke akashughulikia Eliya ni Mungu mwenyewe, na Mungu akasema huyo mjane wacha nimjaze na chakula naye aweze kulisha watu wake. Jamani, simama na umtumikie Bwana na Bwana atafanya maajabu upande wako. Kwa vile tunavyosema ni wakati wa Mungu, na Mungu naye anasema ni wakati wa mtoto wangu huyu, ni wakati wa kumbariki, ni wakati wa kumuinua, ni wakati wa kumfanikisha. Miaka yote iliyobaki, maadamu amesema ni wakati wa kumtumikia Mungu, miaka iliyobaki wacha afanikiwe, miaka iliyobaki wacha ainuliwe, miaka iliyobaki wacha afurahie maisha yake. Na kutakia ufunuo wa neno hili ya kwamba kama tutatii na kumtumikia, tunashughulikia mafanikio ya miaka iliyobaki.
Visingizio vya kizazi cha Hagai. Sio wakati wa kumtumikia Mungu. Mungu akasema okay, ni wakati wenu. Tunaanzia hapo kesho uone vitu ambavyo wamevitaja. Ya kwamba Mungu akasemaje, Mungu akasemaje. Nipe mstari ule. Hebu tumalize, tuendelee. Tumalize na hapa.
Mstari wa 4. Je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi.
Napendanga huo mstari wa 5 huo. Anasema neno gani hapa? Mstari wa 5, sasa hivi ndivyo asemavyo Bwana mwenye nguvu zote, zitafakarini vyema njia zenu. Si mmesema sio wakati wangu? Tafakari vizuri sana. Ambia jirani yako kila wakati ukisema sitamtumikia Mungu, tafakari vizuri. Sina muda wa ibada, sina muda wa Mungu, sina. Tafakari vizuri. Vijana mupo? Unajua Bwana bado tunaanza maisha, tunataka kujijenga, sitatolea Bwana. Tafakari vizuri. Tena kwenye mradi wa kujengea nyumba, kununua viwanja vya kanisa, vijana mtoe sana, kwa sababu mnamtaka Mungu zaidi. Mna mipango mikubwa. Kizazi ni Tanzania ya viwanda, mna ndoto za viwanda. Nimeombea madocument Tanzania hapa, watu wamefungua makampuni. Vijana wana ndoto kubwa. Maandiko yanasema andika maono yako, kila atakayesoma kimbie. Umeandika kweli, tamiliki Kilimanjaro. Kila anayesoma anafanya nini? Na ukiwa na ndoto kubwa hizo, ukitaka kufanikishe, mupatie sehemu ya kwanza, mtumikie. Kisema sio wakati wa Mungu, ni wakati wa ndoto zangu. Tafakari vyema kwanza. Neno tafakari vyema limeandikwa ndani ya Hagai, I think more than 5 times. Tafakari. Namalizia na ili usiku wa leo, rudi ufanye nini? Simama kwa miguu yako. Tutaanzia hapo kesho. Utakuulizwa tafakari vizuri. Wamesema jana, inua mkono wako, toa ahadi tena ya mwaka mzima. Sema, mchungaji nisipoinuka, mchungaji anasema ukainua ukaandika 100,000. 100,000 anayeandika 100,000, ukimwambia hani kuombea nini hapa? Subiri kwanza nione nyumba ya ghorofa 7. Yaani una ndoto haziendani na utumishi wako. Tafakari vyema. Mungu akamwambia hili ndio asemalo. Tafakari vyema, sio wakati wa Mungu, tafakari. Pigia Magufuli makofi. Watu wamefunga funga makanisa, wasema corona hii sio wakati wa Mungu huu. Kwetu baba yetu akaja na maandiko kabisa. Mungu anaishi kila mahali. Si lazima mwende kanisani ili mumuone. Mungu anapatikana hata kwenye sebule zenu. Hapa wakasema ibada, nyumba za ibada ifanye nini? Kule wakamtukana Mungu, wakatukana na Magufuli. Kumbe waliposema mfunge maeneo ya ibada, Mungu akawaambia mfunge, lakini tafakarini vizuri. Zimefungwa na korona inazidi kuongezeka. Na litatokea watakapofungua nyumba za ibada, watakatifu walio na roho wa Mungu. Unajua kilichozaliwa na Mungu ni nini? Nakumbukanga zilikuwepo siku 21 wa TAG walizitangaza, kanisa la TAG 21, askofu mkuu mwenyewe, nilikuwa Mbagala Kijichi. Siku 21 tulilia machozi. Nasikia roho aliyoko ndani yako, Roho Mtakatifu, ni yule anayetimiza utatu wa nani? Wa Mungu.
Niliwahi fundisha ile somo tukiwa mahali ya kwamba we have a position in the Trinity. Kwa sababu the one who is making the Trinity to be full is in us. So Mungu akitaka Roho Mtakatifu lazima na mimi niwepo, sababu ni mimi nimembeba. So katika ule utatu na mimi na kupitia Roho Mtakatifu aliyoko ndani yangu niko kwenye kile kikao. Watakatifu wenye sifa hiyo wakienda mbele za Baba katika ule utatu wa Mungu afanyayo kazi, anafanya katika anakubaliana katika, na yule watatu anakaa ndani yetu. Ni yapo tukisema Baba ondoa korona, ni Mungu na Mungu anazungumza, kwa sababu Mungu Roho Mtakatifu yu ndani yetu. Wanazungumza Mungu Roho Mtakatifu yu ndani yangu na Mungu Mwana Roho Mtakatifu, wakalimaliza hilo. Ndivyo ilivyotokea Tanzania hapa. We went before the Father, tukamwambia Roho aliyoko ndani yetu anasema hivi, asiwepo korona hapa. Waliosema hatumtaki Mungu, Mungu anawatuma kutafakari watakapotii na kutumika. Inua mikono yako juu. Uweponi nikae
Uweponi mwako nikae hapo, nikae, nikae
Mwambie Baba, zidi kusema nami. Wewe ni Mungu wa milele, nami nataka nikae na wewe milele. Wewe ni Mungu aliyejua kuja kwangu duniani. Umenileta mahali hapa nikutumikie wewe. Nisaidie dunia isinitanganye. Nisaidie ulimwengu usinidanganye. Isaya akasema, nani atakayesadikia habari hii? Nani atakayekubali ujumbe huu? Baba alijua ya kwamba kuna habari zingine ni ngumu mwanadamu kusadikia, kwa sababu mwanadamu kuna vitu anavyotaka kusikia yeye kama yeye. Baba, sisi hatupendelei kusikia tunavyotaka, tunataka tusikie kile unachotaka tusikie wewe. Nisaidie kuelewa, nisaidie kujua, nisaidie kufahamu kile unachotaka. Baba, ulituleta tukutumikie. Umemleta mwanamke duniani akutumikie, ulimleta Adamu akutumikie. Baba, tuko mahali hapa for serving you. Oh my God, help us to understand. Tusiwe kama kizazi cha Hagai, tusiwe kama walivyosema sio wakati wa Mungu. Na wewe ukawauliza, je, ni wakati wenu? Ukawatuma watafakari vyema. Baba, na sisi tunatafakari kweli. We are here to serve you. We are here to minister to your people. We are here to please you. We don't want to go according to our will. We need your will to be. We need your will to be. We need your will to be done, my Father. May your will be done in my life. May your will be done in my heart. Let me stand where you want me to stand. Let me do whatever you want me to do. Let me minister wherever you want me to do so. Let me serve you, my Father, my King. You created me to serve you. You formed me to serve you. Inua mikono yako juu. Ni kwa jinsi gani vile Mungu anavyotaka tumtumikie. Hajaangalia hata shida zetu, anachoona yeye anataka tumtumikie ili ashughulikie shida zetu. That is when we understand that what we call problems are not the real problems we have. Kile tunachosema ni shida zetu, sio shida zetu. Mungu anasema kama watatii, kama watatii, kama watatumika, kufanikiwa kuko mikononi mwa Bwana. Kama tutatii na kutumika, mabadiliko ya siku zilizobaki nazo. Father God, help us to understand your word. Saidia mama huyo na baba huyo ajue. Ulisema sio vyema ulimwengu kuwepo bila wanawake. Uliona ni vyema vilivyokamilika wakati mwanamke amekuja kazini duniani. Ulimwambia Hagai, muwe imara, mfanye kazi. Mfanye mwanadamu imara sasa. Fanya hiyo familia imara. Fanya hiyo maisha imara. Fanya huyo mwanamke imara. Fanya huyo mwanaume imara kwa ajili ya kufanya kazi yako. Kama kitakachomfanya imara ni pesa, mfanye imara. Kama kitakachomfanya imara ni kijana huyo kuolewa, wacha na wewe. Kila kitu kitakachomfanya imara, Baba, kilete kwa ajili ya kutumikia wewe. Asante Baba, asante Mwana, asante Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu tumeomba,